Nishika mkono ukaniahidi hutaniacha. Leo nashika pumzi nikiuliza, ulikuwa wapi? Nilikuamini kama damu yangu, ukanifanya nikuone kama nyota, lakini nyuma ya pazia la tabasamu ulikuwa unanichoma taratibu. Macho yako yalisema, moyo ulikataa. Kila nakupenda sasa ni sumu. Nilipolala ulienda kwake, na mimi nilihesabu nyota hewani.
Asante.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata.
Sawa, karibu tena. Hello babe. Salama, shikamoo mwanangu. Sijambo. Habari za huko? Okay, sawa. Mi hapa nimekupigia simu. Niko nataka nikwambie hivi. Yaani heri tu, nilikuwa nataka nikwambie hivi. Nitumie hela babe. Unajua ni muda mrefu toka umeondoka na unasema bado muda wa kurudi. Ya, kwa hiyo nilikuwa naomba unitumie pesa ili nikafanye manunuzi kidogo ya vitu vya ndani. Ndio maana nakupenda mume wangu.
Siku moja utamka na kitanda kiwe chetu ni baridi, utafuta sauti yangu hewani, lakini nitakuwa mbali na jeraha.
Ndugu yangu, nimegundua unanifikiria vibaya sana. Lakini pale mimi kwa shemeji nilienda kwa michongo yangu tu. Na sio kwa nia hiyo ambayo unaifikiria. Sasa sijui kwa nini unanifikiria vibaya kiasi hicho.
Sio rahisi kukuelewa kama jinsi ambavyo unadhania, kwa sababu hukutaka kunitaarifu wala hukutaka kuniambia kitu chochote kile, kama unaenda pale au una mission yoyote na shemeji yako, hukuniambia. Mimi nimeenda pale kama mpenzi wangu and then nimekukuta wewe, na sikuwa na taarifa wala mawasiliano yoyote na wewe.
Lakini ilikuwa sio kwa ubaya, mimi sijaenda pale kwa nia mbaya.
Okay, unaweza kuniambia ni mchongo gani huo ambao uliokufanya ukaenda pale?
Sasa nakwambiaje kama hujataka kunipa muda wa kunisikiliza? Na ndio maana unanifikiria hivyo unavyonifikiria. Lakini ungenipa muda wa kunisikiliza, ungejua nilifuata mchongo gani pale.
Hata hivyo ilikuwa sio rahisi kukuelewa, but now tunaweza tukaongea.
Mi pale nilienda kwa sababu moja. Kuna rafiki yake mmoja nilimuona naye, nikamuelewa na nikajua njia rahisi ya kumpata ni kuongea na shemeji yangu. Na pale uliponikuta pale ndo tulikuwa tumeanza story. Nikamuelezea jinsi gani namtaka yule dada, wewe ndo ukaingia ukakatisha kila kitu. Sasa ningekwambiaje wakati wewe ulikuwa kwenye mankari ile?
Yaani Kenny, yaani unahisi hapa sijui unaongea na mtoto, yaani sijui unanionaje yani. Yaani kwa hiyo umekaa umejifikiria, kwa hiyo umeona kitu cha kuja kunidanganya ni hicho, si ndio?
Nadhani unajiuliza nimefikaje hapa na kwako nimepajuaje? Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kaa mbali kabisa na mpenzi wangu. Nadhani unanielewa vizuri nikiongea hivi.
Nampenda sana mpenzi wangu. Naomba uniachie. Sawa una pesa, lakini mimi namvumilia mpenzi wangu kwa hali yoyote ile. Kwa nini unanikorofisha? Hivi unafikiria hizi pesa ambazo wewe unazo, kwani mimi sijataka kuwa nazo? Ni mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kumpa kila mtu. Wewe yakupe, mimi yanipe. Nani atakuwa chini yake? Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Naomba achana na mpenzi wangu kabisa, kwa sababu nampenda.
Unazungumzia mwanaume gani? Maana kama ni RJ, mimi tayari nishaachana naye. Au kuna mtu mwingine unayemzungumzia? Kama kuna mtu mwingine nitakusikiliza, lakini kama ni RJ sina mahusiano naye tena. Kwa sijali binti.
Usinione kama sina akili timamu, ndio maana nimefika hapa. Hivyo sasa, naomba uzingatie maneno yangu, kwa sababu ni maisha tu, na hii ni kama onyo tu, na kama ukiendelea kumfuata mfuata, kitachokukuta sitaki unitafute, kwa sababu huyo ni mpenzi wangu na nampenda. Moyo wangu mimi anaye yeye.
Hivi Kenny, jinsi ambavyo mimi nakujua, piskali za town unavyopita nazo, wewe unakwenda kutongozea mwanamke kweli?
Kila kitu kina muda wake, na niliona nafasi nzuri ya kumpata ule dada ni kupitia shemeji. Acha kunifikiria hivyo basi.
Kupitia shemeji ili upite na shemeji yako, si ndio?
Hapana, sio hivyo unavyofikiria.
Okay. Nimekuelewa. Unaweza kuondoka.
Siwezi kuondoka upo hivyo. Si tumekuja ili tuongee tuyamalize?
Wewe si umenikuta hivi? Mimi ndo nipo hivi. Wewe unaweza kuondoka tu. Naomba uondoke.
Na ndio maana nimekuja ili tuongee ukae sawa. Kwani wewe unajiona uko sawa?
Kenny, naomba uondoke.
Okay.
Ina maana umetoka huko kote ulikotoka unakuja kunipa onyo kuhusu RJ? Hauna kazi zingine za kufanya? Hauoni kama unapoteza muda? Nimekwambia mimi sina mahusiano na mwanaume wako, tumeshaachana. Kwa hiyo ilo onyo lako ondoka nalo. Alafu kitu kingine, kama unategemea huyo mwanaume wako atakuwa kwako peke yako, sahau dada. Cha peke yako ni kaburi tu, lakini hawa wanaume utashare na kila mtu, na nitakushangaa utawapa onyo wanawake wangapi.
Na kama umeachana naye, naomba iwe kweli. Nikirudia tena hapa, siji kwa sura hii.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti.
Guess what? Nimeonana na RJ. Nimeshangaa kwa sababu nina muda kidogo sijaonana naye. Kanisimamisha, akawa ananiambia kwamba nije nimwombee msamaha kwako. Lakini pia namna ambavyo alikuwa anaongea, ni mtu ambaye anaonekana anajutia sana kwa kitu ambacho alichokifanya.
Na anaonekana ni mtu ambaye bado anakuhitaji sana kwenye maisha yake. Kwa mimi alivyoniambia nikasema, yaani mimi hapa sipoi mpaka nipeleke ujumbe kwa shoga yangu. Ndo mguu umeuona. Habari ndo hiyo.
Kwanza Pipi, tafadhali sana. Yaani Pipi, sitaki kusikia. Sitaki kusikia kitu chochote kinachomhusu RJ. Si umenisikia? Yaani usinitoe kabisa kwenye mudi shogangu. Umekuja umenikuta kwenye mudi nzuri. Nikajua utakuja, tutakaa, tutapiga story, tutapika, tutakula, tutaenjoy. Lakini kumbe unakuja kuniharibia siku, si ndio?
Ngoja kwanza, kama sijakuelewa hivi. Hivi, jana mimi na wewe tumeongea. Uliniambia nini? Eh? Yaani unanichanganya. Jana tumeongea. Umeniambia kwamba RJ alikuja nyumbani kwako. Na anaonekana kabisa alikuwa na nia kuja kukuomba msamaha. Nikakwambia kwamba akija kikuomba msamaha umsamehe. Na mimi alivyoniambia hivyo nimefurahi binafsi yangu kwa sababu hili ni jambo jema. Lakini nashangaa mwenzangu nakuja nakwambia ni umenuna, sijui umenuna kitu gani. Mimi najua unanitania bwana.
Kwa nini umenifanyia hivi? Na kwa nini hujataka kuniambia ukweli wote? Sawa, mimi sina pesa. Wewe kwa mwanamke wako ulikuwa umefuata pesa. Lakini kumbuka mimi nina moyo. Mimi sina moyo wa chuma. Mimi nimekupenda wewe, sijapenda pesa zako. Aya, leo nimejua ukweli wote.
Nakiri kuwa nimekosea, na ndio maana toka mwanzo nakuomba samahani. Siwezi kubadilisha chochote juu ya hili swala ambalo limeshatokea tayari, na ndio maana kwa sasa niko tayari kuanza moja na kujirekebisha pia. Baby, mimi nakupenda wewe na ninahitaji msamaha wako, na wala sina mapenzi yoyote kwa yule mwanamke. Nilikuwa naye tu, yaani naweza nikasema ili mradi tu, lakini mimi simtaki na simuhitaji kabisa kwenye maisha yangu. Na ndio maana mara kwa mara nimekuwa nikikuomba radhi. Please baby, I'm sorry.
Usichokijua ndugu yangu, mimi nakutana na vitu vingi sana kuhusu RJ. Hapa ninavyokuambia, mwanamke wake RJ amekuja mpaka hapa nyumbani. Shogangu, nimechambwa, nimetukanwa, mpaka nimetishiwa. Wewe mwenyewe shogangu unajua, mimi vita siviwezi ndugu yangu. Sije nikafa bure. Alafu isitoshe, inafika hatua mpaka naota ndoto mbaya za kutisha kuhusu RJ. Yaani inafikia hatua mimi naota RJ ananichoma kisu. Nachoka Pipi. Nakosa tena nguvu ya kumsamehe. Vitu vinakuja kwa mfululizo, nakosa tena sehemu gani nitulize akili yangu eti nifikirie kumsamehe RJ. Da, kwa kweli hapana.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti
Nafikiria nitaamini kirahisi. Nimekuvumilia mambo mangapi, ila sasa nimechoka. Acha tu nikuache na maisha yako, na mimi nikapambane tu kivyangu. Wewe umeamua kufuata pesa, sawa, fuata pesa. Najua itakuwa ni ngumu sana kukusahau. Hizi najua ni changamoto za dunia. Nitapambana mimi mwenyewe na moyo wangu.
Baby, thamani yako ni kubwa sana kwenye maisha yangu kuliko hata hiyo pesa ambayo unaisemea. Nakupenda na nitazidi kukupenda wewe tu daima. Kuwa na yule haimaanishi kwamba ndo sikupendi wala sikujali au kwamba nahitaji kukupoteza. Hapana, mimi yule nimekuwa naye ni kwa sababu ya pesa zake tu. Pesa zake ndo zimenishawishi kuwa naye kwa kiasi kikubwa sana. Na kama unavyojua, hata wewe mwenyewe pia mara kwa mara huwa unaniomba pesa. Na mimi kama unavyojua, hali yangu bado haiko sawa. Leo nimepata, kesho nimekosa. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho kimenishawishi kuwa nawe. Nakupenda sana na wala sihitaji uwe mbali na mimi. Please, nakuomba unisamehe. Nakuahidi haitojirudia tena kuanzia leo na siku zote za maisha yetu.
Ulinishika mkono ukaniahidi hutaniacha. Leo nashika pumzi nikiuliza ulikuwa wapi?
Upendo, naomba usiniache.
Nilikuamini kama damu yangu, ukanifanya nikuone kama nyota, lakini nyuma ya pazia la tabasamu ulikuwa unanichoma taratibu. Macho yako yalisema, moyo ulikataa. Kila nakupenda sasa ni sumu. Nilipolala ulienda kwake, na mimi nilihesabu nyota hewani. Maumivu ya usaliti,
Imekuwa kama bahati mimi nawe kukutana hapa. Na hisi sina budi tena kukwambia kila ambacho kilikuwa kinanifanya niende huko. Ah, pipi mambo?
Poa. Umelijuaje jina langu?
Ah, sio mara ya kwanza mimi kukuona, japo nahisi naweza kawa wewe ni mara ya kwanza kuniona. Kuna siku moja nilikuona upo na rafiki yako yule Peni na nikamwachia ujumbe, sijui amekwambia.
Sina ujumbe wowote unaokuhusu.
Basi sawa, haina shida. Kikubwa nimekuona na hisi tunaweza tukaongea mimi na wewe na tukaelewana, kwa sababu si wote ni watu wazima. Ah, sasa sijajua kama unaniruhusu nikwambie kile ninachotaka kukwambia.
Nakusikiliza. Afu ungekuwa haraka kidogo maana nina haraka.
Sawa, naomba tu nikwambie. Aisee, nilivyokuona siku ya kwanza nilitokea sana kukupenda. Nilivutiwa sana na wewe na nikaona njia rahisi ya kukupata nikaongea na rafiki yako. Hasa kama unaniambia hajakwambia, pia sio mbaya. Nimeona nikwambie mimi mwenyewe. Nimekupenda sana wewe mdada.
Naomba nikuulize swali moja.
Karibu.
Unafanya kazi gani?
maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja Najifunza kupumua tena peke yangu. Ulinivaa kama vazi, ukalitupa barabarani, lakini sitavaa aibu yako tena kamwe. Simu ikalia usiku wa manane, ukanidai ni kazini umechelewa, lakini harufu ya mtu mwingine iliniambia ukweli kabla ya